Najivunia sana wokovu.
Wow.
Najivunia sana wokovu maana unajua huduma na wokovu ni vitu viwili tofauti.
Sawa sawa.
Ya, ila mimi kwa neema ya Mungu alinijalia kwanza wokovu kabla ya huduma.
Oh yes.
Kwa hiyo hicho ndo najivunia sana. Hata ukifuatilia nyimbo zangu ni injili kabisa, sio kuimba sababu ya burudani.
Ndio. Okay.
Mimi nahubiri kwenye nyimbo.
Wow.
Najivunia sana hicho kitu sana. Watu wengi wananiambiaga kwamba wewe una kitu cha tofauti na wengine wengi.
Yeah. Okay. Huwa unaandika wakati unataka kwenda kurekodi, huwa unaandika au nini huwa kinaanza, nini ambacho huwa kinakuja ndani mpaka wimbo unazaliwa?
Wimbo unakuja kwa namna nyingi sana. Kuna zile ambazo zinakuja niko kwenye ndoto, kuna zingine niko tu kwenye kanisani, mtumishi anahubiri, napata tayari neno, na kuna zingine na jiconcentrate, napata naandika.
Okay. Oh yes. Oh yes.
Yaani Mungu ananipatia kwa namna tofauti sana. Kwa namna tofauti sana.
Okay. Inapendeza sana. Na huu mziki tunaosikia ni mziki ambao wewe unaujua mziki au mziki unakujua wewe? Mnajuana?
Nafikiri tunajuana.
Okay.
Tunajuana.
Kwenye na kuona ukiwa unaimba, yani ni kwamba sikio lako na sound inayotoka ni huwa vina chemistry. Yani ni mtu ambaye unaweza kuelewa pia kama mpigaji akitoka, mwimbaji, yani na kuona uko makini sana.
Ya. Kabisa. Ukiona ambao wananizoea wanajua nikifanya nini, wanajua kama hapa tumekosea huko.
Okay.
Kwa hiyo kuna kwa ile collaboration na musician.
Sawa, we mwenyewe unaweza kupiga vyombo vya muziki?
Napiga kidogo sana.
Kidogo sana. Chombo kipi?
Kidogo sana gitaa.
Gitaa. Okay.
Kidogo sana.
Okay.
Na ulishawahi kuimba mbele za watu, hujausikia kabisa uwepo wa Mungu? Isha kutokea hicho kitu, yani kwa mbele za watu lakini uwepo wa Mungu hamna.
Uwepo usikii, ya inatokea. Inatokea.
Ulilichukuliaje hilo swala ama ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya sana maana ikinitokea basi inabidi nijitafakari. Hicho ni cha kwanza. Pia unajua tunaenda hudumu kwenye madhabahu nyingi sana na sio wote ambao wanamtumikia Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kuna madhabahu nyingine unasikia kabisa hakuna Mungu, hakuna uwepo wa Mungu.
Okay.
Na kuna hivyo viwili. Wewe
Au madhabahu.
kuna shida wewe ama madhabahu.
Hey.
Sawa sawa.
Inatokeaga hiyo.
Okay, unapopata melody usiku wa manane, huwa unafanya nini kwa wakati huo?
Na rekodi hapa hapa kwenye simu.
Saa hiyo yani unaamka na kuona.
Ili unajua kuna vitu vingine ukiacha dakika mbili imepotea. Kwa hiyo nikipata nikiwa kwenye ndoto na mkaga na rekodi hiyo melody afu kesho naimalizia.
Okay, ulishawahi kuandika wimbo kutokana na kilio, labda uliona kilio sehemu ama kitu chochote ambacho kimekufurahisha ama kusikitisha ukapata hapo wimbo?
Ya kuna nyimbo tumeandika za kilio. Nakumbuka babangu ambaye alikuwa alinifundisha, alimenilea kwenye huduma alivyofarikigi.
Okay.
Kuna wimbo ulikujaga tu studio, nilienda studio nikawa nalia, hata huyo producer akawa na ugumu sana. Maana ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikuwa nagusa moyo wangu sana. Alikuwa mtu wa muhimu sana kwangu. Ya kwenye huduma hii.
Okay. Na ulisha kupata changamoto kwenye huduma mpaka ukasema mimi sasa mambo ya mziki mimi naachana nayo kabisa, bora nifanye kitu kingine?
Bado. Na sidhani kama nitapata hiyo changamoto.
Eh?
Okay.
Uliposema bado.